Kitoka Trans Nzoia, mtazamaji, tuende kaunti ya Kwale ambapo kijana mmoja wa miaka 18 kutoka eneo la Denyenye huko Matuga, kaunti ya Kwale, amevunja miko na taasubi za kiume.
Nami ni kutokana na umahiri wake wa kuwaremba akina mama hasa wanaokwenda harusini kwa kuwachora kwa hina.
Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu wa kaunti ya Kwale Nicky Gitonga, ni kwamba usanii huu umemzolea Omari Bakari umaarufu mkubwa.
Mchagua jembe si mkulima, ndiyo kauli ya Omari Bakari, mwanafunzi wa kidato cha tatu shule ya upili Estikama, kaunti ya Mombasa na mkazi wa Denyenye hapa Kwale. Licha kazi ya mapambo ya uchoraji wa piko na heena kunasibishwa na jinsia ya kike, Omari amevunja miko hiyo na kuwa msanii wa michoro ya mapambo tajika Kwale na Mombasa.
Maana nilianza tu na watoto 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 zile Eid, ukiwa pengine harusi jirani hapo wale watoto wadogo. Nikaendelea hivyo hivyo standard 8 nikawa ndipo mpaka nikawa ndipo ninakuwa perfect na ninaweza, ndipo nikaanza kuchora watu wazima.
Lakini safari ya Omari ya kupodoa kina mama waendao harusini haijakuwa rahisi, vijana wenzake wakimbeza kwa kufanya kazi za wanawake.
Lakini nikiona vile anachora watu ndipo dharau, wewe mambo ya kimama, wewe wanawake mamako, wewe wachora naye tena nao hivyo sasa. Lakini wakati ulipokujia akawa mimi nafanya vizuri na napata pesa. Wengi paka wako paka sasa watu ambao vijana wataka kama hivi naenda kwali kuchora wabebe.
Kwa sababu maua yake yako unique, hazinachori yale maua yenye umechora saizi. Ukifika kwa harusi labda upate kuna wamama hapo nao wana maua kama hayo hayo.
Omari watu wampenda venye maua yake yachora, kama hizi zangu ni za Kiswahili.
Maua hapa si maua tu, bali kila ua na jina lake na bei yake.
Ya kwanza kwa vile ambayo iko kwa fashion sahi ni design ama maua ya Kihindi. Hayo ndo maua ambayo napendelea sana kwa sababu wachoraji wengi hawawezi kuchora maua kama hayo. Na kuna maua ya tuseme ya Kiarabu hivi ambao mara nyingi yapendelea na nini heena. Mengine ndipo ni haya local ya kikwetu haya.
Hali ambayo imempatia mtaji wa kujiendeleza kimasomo pamoja na kukidhi mahitaji ya familia yake.
Kwa kuwa mimi nachora na vile vile mamangu ni mchoraji wa chora. Yeye ndiye alinielekeza vile, lakini ujue kimimi vile mimi mwanaume, yeye mwanamke. Sasa kwa kuwa mimi mwanaume naifanya, watu wengi watakuwa na ile kivipi mwanaume achora kivipi, natakaje nichore nijue vipi.
Vijana wenza wakitakiwa kuzinduka usingizini na kujituma.
Wanaume wengine hawezi wakajituma, mtu amekaa.
Vijana wenzangu, mwenye anaona yuko sawa kutengeneza kitu asiwe na ile oh, hii ni ya wamama ama hii ni ya wasichana, no.
Hata hivyo, Omari ana malengo ya baadaye kuhusiana na talanta yake.
Nikimaliza shule, fungue saloni hiyo itakuwa hapo nafanya kazi zangu na pia nitapata watu ambao nitakuwa wa kufundisha.
Vipaji sawia na cha Omari vinafaa kupigwa jeki na wahusika ili vijana kama hawa waweze kutumia talanta zao kujikimu kimaisha. Nicky Gitonga, runinga ya Citizen kutoka eneo la Kombani, kaunti ya Kwale.